Hey guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi niseme disclaimer. Guys, I am not affiliated. Sina uhusiano wowote na UTT Amis. Mimi ni mwezeshaji au unaweza kusema ni mwalimu ambaye nafundisha kuhusiana na mambo ya uwekezaji. Kwa nini nimekuwa nikisisitiza sana kuhusiana na UTT? Ni kwa sababu sehemu nzuri ambayo watu wengi hawajui ya kuweza kufanya uwekezaji, kusave na kuinvest. Yaani una save hela yako, unaweka akiba pamoja na unafanya uwekezaji, save and invest. Kingine guys, nina kozi. Kwa hiyo ili niweze kukupa wewe elimu nzuri, uweze kuelewa kila kitu, inabidi uweze kuelimishwa kuanzia chini mpaka juu. Ndio maana nina kozi ambayo inahusiana na uwekezaji wa UTT, uwekezaji wa sarafu za mtandaoni cryptocurrency, uwekezaji wa hati fungani za serikali, na zote hizi zina ada. Maana yake nimechukua maarifa yangu, nimechukua nguvu zangu na akili zangu kwa ajili ya kuelewesheni nyinyi. Kwa hiyo mtu ukija kuniomba msaada wa kitu chochote, nitakusaidia kwa kifupi, lakini ukitaka kuelewa zaidi inabidi uingie kwenye moja kati ya hizo kozi ambazo nimetoa kwa urefu. Kama unaona bei ya kozi labda ni kubwa sana, haina shida, unaweza ukawapigia simu UTT wenyewe, namba zao zinajulikana guys. Ingia kwenye website yao, nenda kawaulize. Ukihitaji kujua zaidi kuhusiana na bonds za serikali, mimi nina kozi yangu ya uwekezaji wa bonds za serikali. Ukiona hizo bonds za serikali zenyewe bei yake ni kubwa, nenda BOT, huwa wanatoa mafunzo, watakuelekeza. Kuna kozi ya hisa itakuja. Ukiona hisa bei yake ni kubwa, huwezi kuniafford mimi, haina shida, nenda DSE, huwa wana mafunzo, wanafundisha bure kabisa, wachaje kitu chochote. Ukija kwangu mimi, ukija kuniomba ushauri mimi, ukihitaji vitu vingine zaidi kutoka kwangu mimi, lazima ulipie ada. Kwa hiyo jamani, sim nani, hiyo ni disclaimer nataka nitoe. I'm not affiliated. Sina uhusiano wowote ule wowote na UTT. Mimi hawanilipi. I'm not affiliated with them. Hawanilipi hata kiasi kimoja, hawanilipi hata shilingi 10. Bank of Tanzania BOT hawanilipi hata shilingi 10. DSE hawanilipi hata shilingi 10. Kwa hiyo sina uhusiano nao wowote ule. Kusema hayo sasa, hapa nataka niwaonyeshe kwa wale watu wa Dar es Salaam, ghorofa ya pili, jengo la Sukari House, ndo sehemu zao wanapatikana. Arusha, jengo la hifadhi ya Ngorongoro kama mnajua pale Arusha kwenye pale benki kuu, ile jengo linaonekana benki kuu hapo hapo. Ukija uhamiaji kwa pembeni, ukija ni nini NIC, pamoja na ile njia kutokea kule Nazi. Kwa hiyo pamoja na ile hoteli ya nini pale karibu. Haya, watu wa Dodoma, ghorofa ya 6, jengo la PSSF, mtaa wa Makole, wote wa Dodoma mnapajua pale. Mwanza, ghorofa ya Mizanine, jengo la NSSF na barabara ya Kenyatta pale Nyamagana. Mbeya, ghorofa ya 3, NHIF Tower, barabara ya Karume, NHIF. Kwa wale watu wa Mbeya mnahisi mnalijua hilo jengo. Kwa wengine ambao hawajui na wageni, muulizieni maeneo ya Mbeya mjini, au usiende mpaka Uzunguni, pale pale town. Zanzibar, ghorofa ya 3, jengo la Thabiti Kombo, mtaa Michenzani, Unguja. Kwa hiyo hayo ndo maeneo. Kwa hiyo kingine nataka nieleweshe kuhusiana na hii ni mpya, hizi wanaita ni monthly investment calculator. Hii ni calculator mpya ya kuweza kufanya calculation kwa ajili ya mambo yetu. Hii calculator siipendi, inabidi niseme tu kwangu mimi siipendi, ni mbaya, haijakaa vizuri, ina nani moja tu, haina vitu vingine. Najua wamefanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu labda product imekuwa mpya. Ile calculator zamani wameitoa. Kwa ushauri tu kwa UTT, nahisi kuna wengine huwa wananifuatilia na wanasikia na wao ni wafanyakazi wa UTT, rudisheni ile calculator ya zamani na iwekeni na hii ziwe mbili kama mtahitaji zote. Kingine labda mboreshe na hii iweze kufanana na ile, lakini kwa hii mimi sipendi, ni mbaya sana. Hata kuimwelekeza mtu hakuna ile sehemu ya nini sioni hapo, kwa labda waje kuitoa zingine. Haya, maana na sisi ndo mara nyingi watu tunaelekeza watu kuhusiana na product zenu. Kwa hiyo kusema hilo basi, hii niliombwa na mtu alikuwa anahitaji kuangalia ile maana yake kwenye kozi yetu nilitoa hii calculation.
Kwa watu wakiwa wanaitafuta hawaioni ile page ya calculation ile haipo. Hii nitaiweka hapo chini kwenye description kwa wale watu wote ambao mnaniangalia. Kwa tunaendelea. Unaweza ukaja hapa juu ukabadilisha language, ukaitoa kwenye Kiingereza ukaweka kwenye Swahili. Kwa unaingiza kwenye Swahili kama hapo inavyoonekana. Kingine nimeona ipo kwenye calculation ya nani peke yake, ile ya aina moja ile ya nini ya uwekezaji ule kidogo kidogo. Sasa naona hii nayo tena inasumbua, hebu turudi tena. Basi turudi tena kwenye Kiingereza. Kwa hiyo atakayehitaji kubadilisha atabadilisha hapo juu. Kwa hiyo jinsi ilivyokaa imekaa katika ile mfumo wa monthly. Hapa sijaona option nyingine, inawezekana ikawa ipo lakini mimi sijaiona hapa. Kwa hiyo kinachotokea hapo utaingiza kwa mfano kama unataka kuwekeza 100,000 kwa mwezi au shilingi 10,000, hebu chukulia 100,000. 1 2 3. Return yako tunajua asilimia 12, lakini tunaweka 14 zile ambazo zipo kwenye nani zetu. 14. Period maybe 5 years. Submit. Kwa hiyo ukishapiga hapo, ukifanya submission, kinachotokea unakuta inakuletea description yake kwa hapa chini, itakuletea pie chart, itakuletea na graph ambayo inaonyesha uwekezaji wako upoje, kitu ambacho ni kizuri kwa visual representation. Lakini sasa kwenye naona imelaki, kuna baadhi ya some few steps. Okay, subirieni subirieni, itakaa vizuri muda si mrefu. Imekuwa internet imekuwa slow kidogo. Okay, ishabadilika na nani, imebadilika na lugha kabisa. Aya, inakuwa slow slow, imebadilika Kiswahili. Haya, naona imebadilika Kiswahili, lakini hapa utakuja kuona kiasi kilichowekezwa inatoa mwendelezo wa ilikuwa ni muktasari mwendelezo mpango muda wa miaka 12. Hapa ilitoa kama muktasari wa nini. Ile ya mara kwanza imegoma. Ngoja tuweke tena. Cha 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 cha. 100,000 kwa asilimia 12 kwa miaka 5. Weka upya, kokotoa. Ngoja tuangalie result itatupa ipi. Japokuwa result yake ni hii hapa. Haya. Umeona inavyokuja? Inakuja kwa graph kama hivi kwa ajili ya account ya uwekezaji kwa miaka 9. Hii ni kwa calculation ambayo nilifanya almost miaka 9 ilikuwa hii. Hii nilifanya miaka 9. Kuna calculation fulani tulikuwa tumeifanya mara ya kwanza ilikuwa haijatoka, ndio hii. Umeona kinachotokea ni hiki, mapato ongezeko imetoa na asilimia pie chart. Na kingine naona walichokuwa wanataka ni hii hapa. Kuna calculator moja ya wale jamaa wa nani ndio ipo katika mfumo huu, na hisi ndio wamepata inspiration kutoka kwao ili kutengeneza hii. Sawa? Ambayo huku inaonyesha kama watu ambao tupo kwenye uwekezaji wa nani wa UTT kwenye kozi yetu tuliona calculator kama hii, tulichambua zote mbili. Kwa hiyo hisi wamechukua, wameona hii inafaa zaidi, wamechukua hii hapa asilimia 12. Nilifanya hii kwa miaka, ilikuwa kwa miaka 20, yes, kwa miaka 20. Kwa hapa mpaka 20 years. Kwa mwaka wa kwanza inakupa mapato ya ongezeko inakupa 1,268,000 ambayo imeongezeka ni 68,000. Ukija mpaka miaka 5 ambayo tumeifanya ambayo ni hii hapa, hebu tuangalie huku, inakupa milioni 8 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii ndio calculator mpya jinsi inavyofanya kazi. Kwa wale ambao tupo kwenye kozi yetu ya uwekezaji UTT, hii hawezi kuona ni ngeni kwa sababu hii tulishaitumia kama hii. Kuna kampuni fulani wanaitumia hii ndio ambao tuliiona. Na ukiangalia hapa ndio ule compound interest inavyofanya kazi kama as you know it. Umeona? Huwa inapanda tu. Lakini sio kwa nini, ni kwa muda mrefu. Kiwango tarajishi. Kwa hiyo hii ni ile 5 years ambayo ilionekana pale tuliyoifanya.
Ambayo ukija mpaka huku inakupa almost mapato yaliongezeka. Haya ni mapato yako wewe uliyoyapiga. Kwa hapa itakuwa na almost milioni 8 mpaka 9 kwa ile miaka 5 o 5 years inakuja ilikuwa milioni 8, yes. This one here. Kwa hiyo umeongezeka kama milioni 2.7. Okay, kwa hiyo guys, this is it. Na hapo ukifanya kama hivi inakuletea nani kama unavyoona hapo 3 years inakupa 4.3.
Chukua maji unywe umpe na mdogo wako.
Ukija 5 years inakupa 8.17. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuweka hela yako inazidi kuongezeka, tofauti na mtu ambaye ameweka benki, ikija hii miaka 5 kwa hela hiyo aliyoweka inakuwa imepungua. Kingine anapigwa na inflation. Chart ya graph course inakuwa katika mfumo huu. Na hii ya huku inakuwa katika hali kama hii hapa. Okay guys, hii ilikuwa ni introduction fupi tu ya kuangalia kikokoto kipya cha UTT AMIS. Have a nice day guys.